Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Karima Story pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, lakini vile vile tuko na Diamond Platnumz. Kuna hii taarifa ambayo inasambasamba sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Harmonize ameamua kumunfollow Diamond Platnumz. Harmonize ameamua kumunfollow Diamond Platnumz. Tunafahamu Harmonize alikuwa bado wamejifollow pamoja na Diamond. Kwa hiyo kila kitu ambacho Diamond anakiposti au Harmonize anakiposti, so wote wanakuwa wanaviona. Unaona bwana, toka ametoka Wasafi hakutaka kumunfollow kwa sababu ukiachilia mbali na vitu ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii vinaenea kwamba wana beef na nini, lakini ukweli bado unabaki kwamba jamaa alipita kwenye mikono yake, yani Harmonize alipita kwenye mikono ya Simba. Kwa hiyo heshima bado iko pale pale, unaona bwana, so hakuweza kumunfollow ghafla mpaka leo bwana, hizi taarifa zinasambaa sana kwenye mitandao kwamba jamaa ameamua kuchukua uamuzi wa kumunfollow. Ukiachilia mbali na hivyo, jamaa Harmonize ana tattoo na tattoo ya Diamond kwenye mkono wake, kwa hiyo bado unaona kabisa kwamba heshima bado ipo, unaona bwana. Kwa hiyo watu bana, baada ya kupata hiyo taarifa kwamba Harmonize kama unfollow, basi kila mmoja amekuwa akizungumzia lake akizungumzia lake, na sasa hivi ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize ukiangalia watu waliowafollow pale, ukimsearch Diamond Platnumz basi utamkuta hayupo, au sio? Ya hayupo, sio mbaya, sio mbaya kwa sababu tulikuwa tunaona hata Diamond kipindi kile ambapo Harmonize ametoa album ya Afro East, Diamond aliweza kuposti, lakini Harmonize akadai hajaiona. Kwa hiyo hata licha ya kuwa wamejifollow na nini, lakini kila mmoja alikuwa hataki kuleta shobo kwa mwenzake. Lakini vile vile sasa hivi Harmonize ametoa album, lakini Diamond hajataka kumsupport na nini, hajaposti. So inawezekana labda Harmonize ameona haina hata haja ya kuendelea kujifollow wakati hakuna issue yoyote ya msingi ambayo tunaifanya, kwa sababu Diamond anakuwa anaposti vitu, Harmonize hawezi kuja kucomment, na vile vile Harmonize akiposti vitu basi Diamond haendi kucomment. Kwa hiyo hakuna haja tena. Katika story bwana amekuja kuposti hapo hiyo taarifa na kuja na kusema kwamba tayari Harmonize ameamua aache unafiki, kama hawaongei haina haja kuendelea kujifollow. Anasema watu mtaongea, kwamba watu mtaongea sasa, kwamba watu mtaongea sana, lakini ndo hivyo kashafanya maamuzi. Kama story iko sawa kwamba watu wameongei, amkomentiani. Akiposti mwingine kitu kama Harmonize aliweza kupostiwa kabisa albamu yake, lakini akasema hajaiona. Kwa maana yake unaona kabisa ni kama vile tu unafiki fulani, lakini hamna kitu chochote ambacho kinafanyika. Huyu hapa anajiita Mula akaja akasema sepe kabisa, hata apindue jina la Harmonize bado, kwamba asepe kabisa, hata apindue jina la Harmonize bado ni la WCB tu. Huyu hapa anasema kwamba nembo ya alama ya kwamba Harmonize ni kutoka WCB bado iko pale pale, hata kama ni follow na nini na vitu kama vile, lakini jina Harmonize bado ni nembo ya WCB. Kwa sasa kwamba du, acha nicheke mimi jamani. Kwa sasa kwamba sio paka kwamba sio mpaka na Sadara tu alivyowapunguza mpaka kibakuli kwamba sio paka na Sadara tu alivyowapunguza mpaka kibakuli na wengine kibao wanafiki amewatua. Safi sana jeshi. Hiyo ndo maana halisi ya jeshi, huwa anajiamini sana anachokifanya. So huyu hapa anasema kwamba sio paka na Sadara, yani kwamba sio chui ambaye yeye Harmonize anamuita paka, yani Rayvanny, kwamba sio Rayvanny na Diamond tu ndo kwa unfollow, bali mpaka na kina Alikiba amewa unfollow. Kwa sababu kwamba bado ukiongelea ukweli jamani, Harmonize aliwaletea faida mobu sana WCB, but ukweli ni wanyanyasaji ndio walimuumiza sana huyu Harmonize, ikabidi asepe tu. So anasema kwamba pesa yote ambayo Konde Boy alileta aliwafaidisha hiyo timu yote. Anasema kwamba kwa kuwa tu ukweli inabidi tuache unafiki kwa sababu alimuumiza sana. So anasema tangu jeshi atoke hakuna mziki mzuri tena huko.
Na wala pesa hawaingizi kivile kama ambavyo Jeshi alikuwepo kipindi kile. Haya bwana. Kwa sasa kwamba hizo milioni 600 ni ndogo sana ukilinganisha na umaarufu aliopewa kutoka WCB. Anasema fikiria the fact before hujanena. So hapa anasema kwamba milioni 600 aliyoitoa Harmonize ni ndogo sana ukilinganisha na ule umaarufu pamoja na ustaa ambao umepewa na WCB. Huyo Magasa kwamba hilo jina tu jamani ndo lilipiwa milioni 600. Anasema kwamba hapo ndo natakiwa nielewe fact before sijanena. Kweli kabisa, una akili yako timamu. Kwa sababu kwamba waongee hasa kwamba uongee hadi mauouo ya wavimbe, ila Jeshi hataki unafiki, ndo hivyo kashasepa. Mwingine anasema kwamba anatafuta tu keki ya albamu yake iongelewe, pumbavu zake huyo. Kwa sababu kwamba Harmonize amemwunfollow Diamond na wasanii wote wa Bongo ambao walishirikiana nao kwa chochote. Anasema zaidi ya wasanii wake na wachezaji baadhi tu ndo waliobaki pale kwenye akaunti yake ya Instagram. Mwingine anasema kwamba hata yeye kama ni follow jamani. Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje kama mambo ni magumu hivi? Kwa sababu kwamba anahangaika tu maskini wa Mungu. Kwa sababu kwamba hasira za album kubuma hizo. Kwa sababu kwamba mziki wa Bongo bwana upo Insta. Anasema huko Shinyanga wao wasanii wenu hata mziki kwamba mziki wa Bongo bwana upo Insta. Anasema huku Shinyanga hao wasanii wenu hata miziki yao haipigwi. So hapa yuko Shinyanga. Anasema hao wasanii wenu mnaowakubali huku Shinyanga kwetu hata miziki yao haipigwi. Kwa sababu kwamba kwani akisema yeye sisi natupunguzia nini? Diamond woi kwendra. Kwa sababu kwamba wote walio waunifollow ndo wasanii wakubwa Simba na Chui. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Kwa sababu kwamba kiki album hiyo, lakini albamu yake imebuma vibaya. Kwa sababu kwamba hili jambo sio zuri Kalima Story. Kwa sababu kwamba albamu imebuma, so anatafuta tu upepo. Kwa sababu kwamba kwani akisepa yeye sisi natupunguzia nini? Diamond mwacha aende bwana. Kwa sababu kwamba jamani, hiyo sio akaunti ya Harmonize. Kwa sababu kwamba umaarufu pia ni juu ya juhudi na talanta aliyopewa Harmonize na Mwenyezi Mungu. So huyo Sadala sidhani kama ana faida kwake. Anasema umaarufu ambao anao Harmonize ni kwa sababu ya talanta au kipaji ambacho anacho cha kuimba vizuri, lakini vile vile anadai kwamba na juhudi ambazo Harmonize anazidi kuzifanya kila siku ili kuhakikisha anasonga mbele kimziki, au sio?